Ishi vile unavyoweza, lakini usiishi kwa kuwa na chuki na watu. Ndivyo alivyoniambia babangu, niishi kwa kila mtu na upendo wake bwana. Lakini mimi nakupa nafasi ile ambayo we mwenyewe ukinipa, basi najitahidi nisiichezee, lakini pia nikikupa nafasi pia na wewe usiichezee. Niite Mr. 911 na leo niko na Tolo Pro aka Ra, mzee wa hizi kazi, mkali wa haya mambo, na leo tuko na mambo mengi sana na yeye. Niite Mr. 911, nyuma ya kamera kasimama cha upole 121. Tolo, mambo ni aje?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Unyama blaza.
Poa sana leo, au sio?
Of course, of course.
Kazi nyingi.
Mungu anabariki ndiye yao.
Hivi gharama kabisa kumchukua Tolo akitaka kuandaa kazi huwa ni kiasi gani? Mwaka huu lakini 2024.
Mambo mengine siwezi kuyazungumza. Ila ukinipigia simu naweza nikakupa maelekezo yalikuwa sahihi tofauti na kwenye media nini fresh.
Au huwaga ni kufuatana na harakati za video yenyewe nini vitu kama hicho?
Ah, no. Zipo tayari bei tushaziandaa kwa ajili ya wasanii. Lakini pia tunaangalia na uzito wa nyimbo pia. Kuna nyimbo zingine ziko kama life story, kuna hizi za release video. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kulingana na uzito na gharama tunazozitoa.
Alright. Naona watu bado wanakuitaita kule, acha tupige chap tumalize. Anakuja wapendwa, anakuja anyway. Wacha tuendelee zetu.
Dakika moja.
Alright.
Bado tutamaliza lakini.
Tunakaribia kumaliza wazee. Hey. Unajua ukiwa na Tolo, ukiwa naye kwenye kazi zake huwa na mambo mengi kiasi. Anyway, Tolo kwa haraka sana. Video ya mdogo wetu imechelewa. Hii inatokana na nini?
Nafikiri kwa ni mixing ya Brother Spedi ndio alikuwa anafeli kidogo. Sijui kuna mtu akinanda alikuwa amemchelewesha naye akasema siwezi kuacha nyimbo mpaka inaenda ipatikana. Namshukuru Mungu ndio ipatikana, video nimemaliza jana, nafikiri nitaikabidhi kwao leo. Yeah.
Labda kwa haraka sana Tolo. Wewe ni mtu ambaye kidogo uwaga unapenda sana kazi ya msanii.
Hapo.
Uwaga upende kabisa.
Sipendi kazi ya msanii kuchelewa, lakini na sipendi kazi ya msanii kuwa iwe katikati. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanadamu na macho. Sometimes nikaangalia video nikaona kama nimalizika, lakini kumbe video. Kwa hiyo haraka na ichelewe ndio muda uliokuwa sahihi, lakini yeah.
Right. Lakini madai mengi sana anadai kwamba Spade anadai kwamba muda mwingi sana amekuwa akikucheki lakini mambo amekuwa kwenda tofauti sana. Majibu kidogo yanakuwa yako rafiki. Hii inatokana na nini?
Nafikiri kulingana na mimi na kazi zangu, kwa sababu muda nilikuwa namwambia nipe kazi, alisema yuko busy, nikamwacha na mimi nikawa busy naye, ndo akamaliza kazi zake, tukawa tunapishana pishana. Yeye akiwa yuko ana muda, mimi ndo nakuwa niko busy. Lakini namshukuru Mungu nimefunga kazi zote, sasa nimezipiga kwanza pembeni, kazi ya dogo itoke. Yeah.
Ukisikia Zombie kapiga tena, ujue Tolo Pro pia na yeye kapiga tena. Na leo ameandaa chupa lingine, lakini tena leo nimemkuta yupo anaandaa chupa lingine. Chupa la Founder lina muda mrefu, nafikiri umesikia fununu nyingi sana, lakini bado halijakuwa viral sana na halijaweza kutoka, ni kwa sababu ya mambo fulani fulani ya kikazi yaliyoko hapa katikati. Ameweza kwenda kuwapenda kuwa tofauti sana na kuelekea kwamba kwenda na vitu vingine ambavyo viko tofauti sana. Lakini tukiachana na hilo Tolo, wewe mwaka huu 2024 umejipangaje?
Nafikiri mimi unyama ni ule ule, na kila mwaka lazima tupate vitu tunaiga kwa wenzetu waliotutangulia.
Alright.
Kwa hiyo mwaka jana tulivyofanya, kwa hiyo mwaka nataka tufanye zaidi na zaidi. Kwa hiyo ubunifu nimeubadilisha. Ina maana hata shuti za kushuti na nini nimebadilisha tofauti na vile nilivyokuwa na shuti mwaka jana. Nafikiri tutaona tu sisi wenyewe. Mimi sio mwongeaji sana, bali ndio watu wanaendelea kufuatilia status zangu na video zangu, wataona mabadiliko tofauti ya mwaka jana na huu mwaka.
Na mwaka huu umejiandaa na wewe kuwakunja watu.
Mimi sio kwa kunja watu, kufanya kazi. Sababu unajua unaposhika nafasi ya kwanza usirizike. Kama mimi nilivyoshikilia nafasi ya kwanza kwa sasa hivi, kwa siwezi kuridhika pale nilipokuwa. Kwa hiyo lazima naendelea kusimama kwa nafasi ya kwanza. Kwa sababu sanaa tunakuwa tunapishana, unaweza akashika nafasi ya kwanza au na akashika nafasi ya kwanza. Lakini nawaahidi watu kwamba sawa inatokeaga hivyo, lakini kwa humu muhula wote waache kwanza. Of course.
Ukaribu mwingi sana na Pelva. Hii inatokana na nini?
Wote yani madirector wote wanafanya sanaa za hapa kwetu wote ni wadogo zangu. Kwa hiyo siwezi kumbagua yeyote. Awe Spy ni mdogo wangu, Pelva ni mdogo wangu, Sebastian ni mdogo wangu. Yaani madirector wote mnawajua nyinyi ni wadogo zangu mimi. Kwa hiyo mimi nikikuwa binafsi nitakuwa nawakosea. Bora wao binafsi, lakini mimi ndio nawapenda wote. Nafikiri kila mmoja, hata Spy akija hapa nitamshobokea, akisema nimuuzie chakula namuuzia nakula. Akisema tuende mpaka kamera yako tusaidie kushuti nitampa atashuti.
Kwa sababu yule ni mdogo wangu, mimi ni blaza tu, lazima wataniheshimu basi. Hata kama watafanya makazi makubwa, lakini naomba tu waheshimu kwamba Tolo ni kaka yetu, tumheshimu basi tu. Yeah.
Ujio mpa wa Tolo ni mwingi sana na unyama wake ni mkubwa sana unapofanya kazi, na unakuwa ni mtu ambaye upo serious sana na kazi na unajituma sana. Huo ni ushuhuda wa watu wengi sana wanashuhudia hivyo. Lakini kitu ambacho nataka kujua zaidi sana kutoka kwa Tolo ni kitu kimoja. Tolo ni mtu ambaye anaendelea kuupdate kila siku vifaa. Vyanzo vya Tolo vikoje?
Mimi vyanzo, kwanza unajua vyanzo ni vile ninavyoishi na watu. Mimi sina labda pakubwa pa kusema kama nitapiga simu wanitumie hela. Hii hela naikusanya hapa ndo naiwekeza kwa niaba ya kununua vifaa. Wapo watu wenye uwezo wakisema leo tunataka kununua vifaa, bwana Tolo sasa hivi ana vifaa vingi tumzidi. Wapo naweza kupiga tu simu sehemu hela ikasoma akaenda da pale akachukua vifaa akaleta, lakini mimi sina huo uwezo. Kwa hiyo napambana, lakini akili yangu yote najua kama mimi mwenyewe ndio mwenye nguvu zangu, mimi mwenyewe ndio mwenye kazi yangu. Kwa hiyo hichi kipaji nilichokuwa nacho mwilini ni ngoja nikiendeleze. Kwa hiyo pesa yangu yote nakuwa nawekeza kwenye kununua vifaa. Nikifanya kazi hata nikipata 20,000, najua 20,000 nitanunua waya hii. Hii 20,000 nitanunua kadi, nitanunua betri, nitanunua lens. Kwa hiyo nakusanya kusanya, nikipata moja kwa moja na naenda kununua kifaa. Yeah.
Umesikia ujio mpya wa kamera babu, hii ikoje?
Hii ipo ile. Siwezi kutangaza ni lini, hata kama itakuwa mwaka kesho. Lakini niko kwenye maandalizi ya kununua kamera. Nataka nibadilishe sana. Sasa hivi ndio nimekwambia kwamba mwaka huu auache kwanza. Sawa, kuna watu wanaweza kaja nini wakafanya kazi vizuri, lakini mwaka huu auache kwanza. Yeah.
Alright. Wacha mimi nikuachie time uende ukapige kazi na mshikaji wangu Frank sio hapo, ukapige naye kazi nini ukaendelea kupiga maunyama yako, au sio?
Asante. Ndio. Nafikiri nishawakosea kwanza, muda wote nitakiwa niwe kazini, lakini kwa sababu nawaheshimu Alobo Vibe ndio maana niko hapa. Yeah, of course.
Much love kwa wewe ambao umeendelea kutusupport na unaendelea kututazama kupitia Alobo Vibe TV. Tunapenda kusema hii ni fahari yetu sote na ni fahari ya kila mtu. Hatunaga mbambamba wala haturingi. Nyuma kamera kasimama cha upole 121, mimi niite Mr 911, lakini pia subscribe kwenye channel yetu ili usiendelee kupita na habari ambazo ziko kem kem live kabisa, nikiweza kumnukuu mshikaji wangu Lupiana Classic. Shout out sana kwako my brother, nafikiri tutaonana hivi soon. Bye bye kwa saa hizi, lakini pia bye bye kwa wewe.